Mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, ninakualika kwa moyo mkunjufu ujiunge nasi katika kipindi hiki cha pili cha Zanzibar Kamili Exclusive. Na leo tuko viwanjani, tuko kwenye viwanja vya soka na mgeni wetu studioni ni Ally Saleh ambaye hivi siku za hivi karibuni tumesikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba anawania urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa hivyo tumemtafuta tuweze kuzungumza naye mawili matatu kwa sababu uamuzi wake huo naona umezusha maswali mengi miongoni mwa wadau wa soka, lakini pia kwa watu ambao wanafahamu siasa za michezo ama siasa za mpira wa miguu, hasa kuhusu masuala ya Zanzibar na Tanzania bara. Kwa ufupi tu, mgeni wetu wa leo sifa zake, au nikueleze tu machache kuhusu mgeni wetu wa leo. Ally Saleh yeye anatokea Zanzibar na amewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jimbo la Malindi. Yeye ni mwanasheria kwa taaluma, pia ni mwanahabari, ameshafanya kazi na vyombo mbalimbali na anaendelea na kazi hizo hadi sasa. Pia yeye ni mdau wa masuala ya soka au michezo kwa ujumla, na mengi tutayasikia kutoka kwake mwenyewe hapo baadaye tutakapoanza kuzungumza naye. Karibu sana Ally Saleh, tunafurahi sana sana uko na sisi kwa siku ya leo, na hiki ni kipindi chetu cha pili cha Zanzibar Kamili Exclusive. Kwa hivyo tuna furaha sana leo kuangukia katika viwanja vya michezo, na karibu sana.
Shukuru kwa mtu wa pili katika programu hii.
Naam, asante sana. Sasa kama nilivyomtambulisha mpenzi mtazamaji kwamba tunasikia umeamua kuwania urais wa shirikisho la kandanda la Tanzania, yani TFF. Swali langu la kwanza ambalo mtazamaji ana shauku ya kutaka kujua majibu yako yanasema nini, ni kwamba wewe ni Mzanzibari na unawania urais wa TFF, na TFF iko kwa ajili ya masuala ya soka ya Tanzania bara. Sasa unaenda kufanya nini huko TFF?
Kwa kweli hilo ndio kosa ambalo tunalifanya kwa kujiaminisha kwamba TFF ipo kwa ajili ya Tanzania bara, lakini kama jina lake linavyobeba ni chama cha mpira cha Tanzania, na kwa muda mrefu kumekuwa na matumizi mabaya ya neno Tanzania. Kwa mfano katika siasa, waziri wa afya wa Tanzania anaambiwa ni wa Muungano, lakini Zanzibar tuna waziri wetu. Waziri wa biashara wa Tanzania anaambiwa ni wa bara, anaambiwa ni wa Muungano, lakini wa Tanganyika. Hakadhalika Mahakama Kuu ya Tanzania kwa usawa wanasema ni ina mamlaka sawa na Mahakama Kuu ya Zanzibar. Mahakama Kuu ya rufaa ndio ya upande wote. Kwa hivyo muda mrefu tumekuwa tukiamini kwamba ile ni ya Tanzania, lakini hiyo kazi ya Tanzania imekuwa haifanyi kwa sababu hakuna njia yote vile Wazanzibari wanaingia katika muundaji wa shirikisho hilo ambalo ni la Tanzania wote. Hilo la kwanza. Lakini pili, hata ndani ya katiba hiyo ya TFF ndani yake neno Zanzibar limetajwa mara moja tu, kwa maana kwamba katika muda ambao Zanzibar haijapata wanachama wa FIFA, TFF itasimamia maslahi ya Zanzibar. Lakini kifungu cha 3 cha katiba ya TFF kinasema TFF ipo kwa ajili ya maslahi ya Tanzania bara peke yake. Kwa hivyo programu, sera, mipango ya maendeleo yote ni kwa ajili ya Tanzania bara, lakini wanachukua jina letu sote, wanatumia upande mmoja.
Kwa hivyo Ally Saleh, unataka kutuambia kwamba kwenda kwako kuwania urais wa TFF huna haja hasa ya kutaka kuongoza ama kuleta mabadiliko ama kufanya kitu katika medani za soka, bali unataka kupeleka ujumbe maalum, si ndio?
Kweli kwamba anakwenda nikijua kwamba nafasi ya kupata ni ndogo, kwa maana ya watu wameshajipanga, wapiga kura ni kidogo 28, hakuna demokrasia pana, watu wako pale kwa muda mrefu. Lakini tunataka tuwaambie Watanzania, ikiwezekana tuiambie FIFA, ikiwezekana tuambie CAF kwamba siku zote tumekuwa tukisema kwamba TFF ni chama cha Tanzania bara peke yake, Wao wamesema hawaamini si muungano, nyie si nchi moja. Tukiambiwa kama sisi nchi moja kwa maana ya taifa tu moja, nchi mbalimbali, wao hawaamini. Kwa hivyo hii ndio njia nzuri ya kwenda kuambia sasa CAF na FIFA kwamba mnamwona huyu Ally Saleh hajagombea katika chama hichi ambacho popote atakapokuwa. Kwa mfano, ndani ya kanuni ya TFF inasema kwamba mgombea lazima apate udhamini, endorsement kutoka mmoja wa wanachama wa TFF ambao wote ni mikoa ya Tanzania bara, ambao wote ni vilabu vya ligi kuu ya bara. Lakini tunataka tu test. Hakuna njia yote ya kupata kujua isipokuwa hapa, kwa sababu hapo tutapata jukwaa sasa. Kama ulivyosema, kweli tuna nia ya kuibua mambo mengine, lakini lazima kwanza tuingie kwenye kilinge, halafu ndio mambo mengine tuyaibue.
Turudi kwako wewe mwenyewe. Wewe ni nani kimichezo? Mtazamaji angependa kukufahamu zaidi, una wasifu gani katika masuala ya michezo, masuala ya soka na michezo kiujumla? Tuambie, Ally Saleh ni mtu aina gani katika nyanja hiyo?
Katika michezo mimi si mchezaji, ni mwanamichezo zaidi. Nimekuwa kiongozi katika mpira wa miguu, nimekuwa kiongozi katika baraza la michezo la Zanzibar, nimekuwa kiongozi katika chama cha basketball, chama cha chess na chama cha mpira wa meza. Nimeanzisha, mtu wa mwanzo kuanzisha Soka Academy Zanzibar nilikuwa ni mimi, lakini pia nimekuwa mjumbe wa baraza la michezo kwa vipindi viwili, na kwa bahati nzuri alinichagua Mheshimiwa Shamhuna, sahibu yangu mkubwa almarhum, miaka vipindi viwili nimekuwa mjumbe wa baraza la michezo. Lakini pia mimi ni mchambuzi wa soka, ni wakala wa wachezaji wa FIFA, na mara mbili nilibahatika kuongoza ujumbe wa Zanzibar au timu ya taifa ya Zanzibar ya vijana katika mashindano ya Challenge yaliyofanyika Sudan, lakini pia katika mashindano ya nchi zisizokuwa wanachama FIFA yaliyofanyika Northern Cyprus. Kwa hivyo walau kidogo nimeongoza klabu ya Premier League ya Shangani, tuliocheza mpaka kombe la Afrika Mashariki, nilikuwa mimi ni katibu. Tumecheza ligi kuu ya Tanzania, pia mimi nilikuwa ni katibu.
Naam, asante sana. Na soka la Tanzania sasa litegemee nini kutoka kwako? Kipi kipya ambacho unakiona kina maana zaidi unachokwenda ambacho utakipeleka TFF ikiwa utapata nafasi ya kuwa rais wa shirikisho la soka la Tanzania?
Mimi naamini TFF ina nafasi ya kukua sana. Kwa maana nyingine, katika hii miaka 10, 15 tumesogea kidogo, lakini kuna maeneo mengi ya kuweza kujirekebisha. Kwanza ni kupanua demokrasia. Haiwezekani chama ambacho kina wanaochagua ni watu 28, watu 30 tu. Hiyo haiwezekani. Demokrasia yake lazima ipanuliwe zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye swala la mtizamo, mimi naamini Tanzania tumechoka, tuko taabani kwa miaka yote. Mchezaji mmoja tu alicheza ligi ya maana Ulaya, Samatta. Mimi nimeandika katika manifesto yangu kwamba natarajia kama wakinipa nafasi wa Tanzania ndani ya miaka hiyo nitaongeza idadi ya wachezaji. Siwezi kusema hapa kwa sababu itakuwa ni kama kampeni. Lakini pia maeneo kama kadhaa nimegusia soko la wanawake, nimegusia soko la ufukweni, nimegusia soko la vijana, nimegusia swala la mahusiano baina ya Zanzibar na Tanzania bara katika TFF mpya ambayo tutaweza kuiongoza, lakini siruhusiwi kusema vitu vingine kwa sababu itaonekana ni nafanya kampeni.
Turudi sasa katika upande wa kitaalam. Umeshatueleza wasifu wako na wewe ni mtaalamu wa masuala haya ya michezo. Hebu nipe tathmini yako, unalionaje soka la Tanzania kwa sasa, hali ilivyo likoje?
Kweli ukweli wa Mungu, vijana wa leo ukiambia tulikuwa na wachezaji wazuri zaidi hapo zamani kuliko sasa, watakataa. Lakini kwa mfano leo Tanzania ni si rahisi kumpata center half ambaye unahisi kwamba huyu ni center half ambaye akipelekwa popote pa duniani anaweza akacheza. Si rahisi kumpata mchezaji mfungaji akapenda. Ndio maana wakati sisi tukijaribu kupeleka, mimi kama wakala nikijaribu kupeleka wachezaji wetu nje, naulizwa, kwani huyo mwingine kabla hawa nani ambaye akacheza soka ya kulipwa Ulaya? Nashindwa, manake mara ya mwisho mchezaji wetu alicheza soka ya kulipwa ni kina Sunday Manara miaka zaidi ya 30 nyuma. Sasa reference hatuna. Kwa hivyo sasa hivi kusema kweli, hata kama kule Zanzibar kwa mfano, Mimi nimeacha kwenda mpirani kwa sababu sioni si mchezaji ambaye ukenda unastalazi, unaona raha kumtizama, unafurahi kumtizama, nadra sana. Hata katika mpira wa Tanzania kuna vipaji vingi, lakini nafikiri tuna wrong approach katika ufundishaji, tuna wrong approach katika kuwakuza wachezaji wetu. Kwa mfano hivi sasa hakuna timu yoyote ya Tanzania ambayo inathubutu kumcheza mchezaji wa miaka 17, mchezaji wa miaka 18, kwa sababu anacholenga ni ushindi tu, ushindi tu, ushindi tu. Kwa hivyo wanamleta mchezaji kutoka Kenya, kutoka Rwanda, anaitwa babu, anaitwa mjomba, anaitwa kaka, wanakuja kucheza katika ligi ya Tanzania kiasi ambacho hawawachi chochote kwa vijana wetu. Kwa hivyo kuna mabadiliko, kuna haja kufanya mabadiliko ya kuwaamini vijana wetu ili wacheze, waonekane, kwa sababu wao sasa hivi wana fursa ya kuigiza wachezaji wengi, wanaona kwenye magazeti, wanaona kwenye video, wanatazama ligi za Ulaya kila siku. Lakini je, matayarisho yanafaa, yanafanana? Kwa hivyo hata coaching approach inabidi itizamwe. Najua kwamba TFF imefanya bidii sana kuleta makocha mbalimbali kutoka nje, lakini je, wanatuachia kile ambacho wao wanacho Ulaya? Wanatutayarishia wachezaji wetu, makocha wetu, ili wafundishe, wazalishe product ambayo inaweza kwenda Ulaya. Ni kama ambavyo unamleta mtaalamu wa kiwanda cha maziwa ili maziwa yako uuze Ulaya, lakini anafanya khiana, hakupi ule ujuzi wa kuweza kuuza maziwa yako Ulaya, packing, namna ya kuyalinda maziwa yako. Matokeo yake huingii kwenye soko. Ni kama hawa makocha wanaokuja hapa, hatupati makocha ambao wanakuja wanakaa, makocha wetu wakiondoka wamejifunza cha kutosha kiasi ambacho cha kutengeneza product ya kuipeleka kwenye masoko ya nje. Nafikiri hilo ndio tatizo letu.
Naam, shukran sana. Sasa naona umelaumu sana makocha wanaotoka nje, ni kama tunasema kwenye lugha hata hizo za kimichezo, umewatwisha zigo la lawama makocha wanaotoka nje. Je, vipi kuhusu masuala ya ndani ya Tanzania yenyewe? Vipi kuhusu mifumo ya michezo? Vipi kuhusu maandalizi ya wanamichezo wenyewe tangu ngazi za utotoni hadi wanapokuwa katika umri ambao tunawaona wenzetu kwenye mataifa mengine wanang'ara katika medani za soka? Sisi tuko katika kiwango kipi kwa upande huo?
Manake hapo tuna tatizo kubwa, tuna tatizo la viwanja, tuna tatizo la mfumo. Ligi yenyewe kwa mara ya kwanza imepata sponsorship kubwa, bado marifari ni wa binafsi, bado klabu zinaweza kununua marifari, bado klabu hazijiamini. Vilabu vinapata pesa badala ya kukuza wachezaji wao, hawawakuzi bado. Kama nilivyosema, hawakuzi wachezaji, hawakai kibiashara. Kwa mfano nikiwa wakala naiendea klabu, kuna mchezaji kajitokeza, basi kiongozi anaambia changu mie kipi? Hata mchezaji hajauzwa, anataka nusu ya mchezaji apate yeye. Hilo la kwanza. Lakini vilabu vikubwa vyote wa Tanzania havijawekeza katika kuuza, wala hawana nia ya kuuza. Ndio maana mpaka leo hatokei mchezaji wa Tanzania kuuzwa mpaka mchezaji anakufa. Kwa mfano nitakwambia, Boko miaka 5 nyuma 6, nilimpatia 250,000 euro kwenda Austria. Timu fulani ikamkwamisha. Kuna mchezaji mmoja nilimpatia around pesa hizo hizo, wakahiari wampeleke North America, wa Manchester, kwa wamekwenda kule, wakaenda kule kucheza, akaonekana akarudi. Lakini hata Samatta niliweka 400,000 euro juu ya meza wamzuie asende Kongo, lakini wale wenye vilabu wakasema tutampeleka Kongo. Matokeo yake Samatta ikamchukua muda mwingi, badala ya kwenda Ulaya moja kwa moja akaenda Kongo akakaa miaka 5, kufika Ulaya Genk akang'ara. Lakini tumemwona alivyofanya katika ligi kuu ya Uingereza, ameshindwa kuperform ndani ya miezi 4 tu, nusu msimu kahamishwa kaenda Uturuki ambako ni mpira wa chini zaidi kulinganisha na ligi ya Uingereza. Kwa hivyo kuna swala la mtizamo, kuna swala la utayari na kuna swala la uthubutu.
Sasa kama nimekufahamu vizuri, tuseme hayo ndiyo mambo ya msingi ambayo unataka kuyapeleka TFF: mtazamo, mfumo na uthubutu. Unataka kupeleka mabadiliko katika masuala hayo matatu, si ndivyo?
Mfumo kwanza ni kuleta mabadiliko ambayo kutakuwa na uwazi mkubwa, kutakuwa na ushirikishi mkubwa, tutakuwa na level fulani Kila klabu ya taifa iwe nayo. Kwa mfano timu ya Uingereza wana pattern ambayo kwa taifa zima wanacheza. Timu ya Uingereza wana kiwango ambacho taifa zima wana aspire. Inakuwa rahisi kuunda timu ya taifa, inakuwa rahisi kuwa na klabu katika ligi kubwa, na ndio maana katika ligi ya Uingereza klabu ya chini inaweza kaifunga klabu ya kubwa wakati wote ule. Hakuna hata klabu moja ya Ulaya kubwa inaweza kusema hatuwezi kufungwa na timu ndogo sisi. Kwa sababu hapa dominance ni kubwa, dominance ya Yanga na Simba ni kubwa. Mchezaji yote atakacheza Yanga, mchezaji yote atakacheza Simba, mchezaji yote atakacheza Azam. That's wrong. Kila klabu iwe na uwezo wa kupata mchezaji na kila klabu, kila mchezaji aone kwamba kwa timu yote ile anaweza akajitokeza na akachaguliwa timu ya taifa na akaweza kuuzika na akaweza kuprogress.
Hebu turudi kidogo kwenye hoja yetu ya mwanzo kabisa wa kipindi hiki ambapo tuligusia kwamba wewe ni Mzanzibari na unataka kwenda kuwania kwenye shirikisho la soka Tanzania, na mwenyewe umetuambia kwamba katiba inasema baadhi ya vipengele vinasema TFF ni kwa ajili ya kushughulikia soka, lakini kwa upande wa Tanzania bara. Mahusiano yako sasa wewe kama mwanamichezo yakoje na wanamichezo wenzio kwa upande wa Tanzania bara?
Kweli sina mahusiano makubwa na watu wa bara kimichezo zaidi ya marafiki ambao najuana nao. Watu wengine kwa mara ya kwanza watakuwa wananisikia, watu wengine kwa mara ya kwanza watakuwa wananiona, lakini I can say my CV can speak. CV yangu inaweza ikasema. Si hoja kwamba unamkuta mtu kwa mara ya kwanza, lakini anaweza kuleta kitu gani. Nitapotoa manifesto yangu wakati tukifika hatua kampeni, ndipo ambapo itaonekana kwamba naweza kuleta mabadiliko, kwa sababu mabadiliko ni fikra. Mimi nina fikra nyingi ambazo nimejaribu kuziimplement mimi mwenyewe kama mtu binafsi, nimeshindwa kwa sababu sina taasisi, kwa sababu si rahisi. Lakini tuko na taasisi, mimi naamini niko mbele sana kimawazo, sehemu ambayo hakuna zaidi yangu mimi, lakini naweza nikafanya nao kazi kuibadilisha mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania umeelekea pazuri hivi sasa, na waliofanya kazi hiyo wapokelewe kijiti, wafanye watu wengine.
Asante sana kwa ufafanuzi wako. Sasa kuna jambo moja la msingi nataka kukuuliza, ni kwamba hivi huu uamuzi wako wa kuamua wa kwenda kuwania urais wa TFF, huoni kwamba sasa ndio kama unahalalisha kwamba TFF ni chombo cha muungano? Maana siku zote kumekuwa na malalamiko kwa upande wa Zanzibar, mkisema kama mwenyewe pia umeelezea kwamba unatumia jina mwamvuli wa pamoja wa Tanzania, lakini wanaonufaika ni upande mmoja wa muungano kwa maana ya Tanzania bara, na kwamba TFF si chombo ambacho kinawawakilisha nyinyi wanamichezo wa Zanzibar, lakini wewe umetoka unaenda kuwania urais wa TFF. Kwa hiyo umehalalisha kwamba sasa TFF ni chombo cha muungano.
Hiyo si kweli, kwa sababu michezo kama sisi si jambo la muungano. Mbona tunaingia katika timu moja ya taifa ya Tanzania? Hakuna timu ya taifa ya Zanzibar kwa hali ilivyo hivi sasa. Tunachosema, tunakwenda kule kutafuta njia ya kwamba kuonesha kwamba hizi ni pande mbili tofauti. Kuwa kiongozi na kutokuwa kiongozi swala jingine. Hiko hoja hiyo nishasikia watu wanasema, lakini mimi sipi mantiki sana, kwa sababu tunachokwenda kuonesha ni kwamba Mzanzibari si rahisi kugombea, na utaona siku ambayo tutazungumza. Si kweli kwamba mimi nakwenda nitapokelewa tu kirahisi, kwa sababu mfumo wa TFF hauitambui Zanzibar, lakini tunataka watu wajue, na hao wenye hoja hiyo nataka niwaambie tutapelekaje shauri kuonesha kwamba mfumo ni mbovu bila kuingia kutest mfumo wenyewe.
Shukran sana kwa maelezo yako, na mimi nakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kushiriki nasi katika kipindi hiki cha Zanzibar Kamili Exclusive, na ni kipindi chetu cha pili kama ambavyo nimeshamjuza mtazamaji, na tunafurahi sana leo kujiunga nasi, kuwa nasi. Tunafurahi umeweza kuja kutufafanulia mambo mengi. Naamini mtazamaji amejifunza mambo mengi hasa kuhusu huu mkanganyiko wa TFF na wajibu wake ama yapi anatakiwa kuyafanya Kwa upande wa kwenye masuala ya soka ama michezo kwa ujumla, kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara. Naamini mtazamaji amenufaika na maelezo ama ujuzi wako ulionao na hoja zako ambazo umetueleza leo katika kujibu maswali yetu. Naam, asante sana Ally Saleh, sana sana, na sisi timu ya Zanzibar Kamili tunakutakia kila la heri huko uendako, upate mafanikio, na pengine huwezi jua siku utakayokuwa rais wa TFF tutakualika tena hapa tuje tuzungumze sasa mambo mengine mengi ambayo yana manufaa katika tasnia hii ya michezo. Naam, mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, asante kwako wewe ambaye umetutegea sikio, umetutazama na siku zote uko nasi pamoja ukiangalia kipindi hiki cha Zanzibar Kamili Exclusive. Kwa furaha kabisa na kwa niaba ya timu nzima ya Zanzibar Kamili TV na kushukuru sana, na tuonane tena wakati mwingine panapo majaliwa tutakapopewa pumzi. Kwa heri.